Nimezungumza vitu vyote hapa. Kwa mfano swala la management, unajua kwa nini unachukua msanii? Kwanza lazima ujue sababu ya kuanzisha lebo. Kusaidia wasanii, kufanya biashara, kuzingatia professionalism. Maana yake ni kwamba, sorry, kama unachukua msanii, unahakikisha maisha ya msanii kwanza. Ushaelewa? Yaani wewe kwa mfano leo Victor, ulivyofika level hii, media ikija kukutaka, utaweka demand zako, bwana mimi nataka nyumba, mimi nataka gari, nifanyeni vitu hivi, nipeni mshahara huu hapa, kila mtu afanye maisha yake, mimi nifanye kazi. Ushaelewa? So unaposaini msanii, kwanza mpe thamani. Pap, gari, pap, nyumba ya thamani. La kwanza. Ushaelewa vizuri? Na wasanii wengi nakwambia wanatamani kwenda kwenye lebo kwa sababu ya hivyo vitu. Aone anakaa kwenye nyumba kali, ana gari. Ushaelewa? Mziki wake uwe mkubwa. Kwa sababu wewe kazi yako ni kutafuta masoko ya msanii wako. Unatafuta masoko, ndio maana mziki wako unakuwa mkubwa. Leo hii nikikwambia, ukija in terms of numbers, yani hii game unaona ya Bongo Flava, hii game ya Bongo Flava, even mpaka East Africa, wasanii top katika top 5, wasanii watatu wanatoka kwenye mikono ya Diamond, ambao utamtaja Diamond, Harmonize, utamtaja labda rayvanny, utamtaja na Zuchu. Wanne nimeongeza na Zuchu. Haya, Mbosso unamuonaje sasa hivi? Tuonge tu kweli.
Kuna kitu ambacho naona kama kina
Na tunazungumza in terms of branding East Africa. Ni msanii mkubwa sana. So ukija kuangalia katika A-list ya wasanii 10 Tanzania, unakuta katika A-list ya wasanii 10, wasanii 6 wote wametoka kwenye mkono mtu mmoja, wametoka kwenye lebo moja. Maana yake ni kwamba hiyo lebo ilikuwa na lengo kweli ya kusaidia vijana. Umeshanielewa? Kwa sababu kwanza inakuza wasanii. Ukitoa WCB, lebo gani ambayo ina uwezo wa kukuza msanii akasimama mwenyewe? Hakuna. Kings Music wako pale, nani kasimama zaidi ya Alikiba? Hakuna. Konde Gang hapo watu wasanii wanakimbia kila siku. Next Level wasanii wanakimbia kila siku. The African Princess Yami kakimbia. Lebo pekee ambayo inasimamisha na unaona thamani kwa msanii. Hata msanii anapata numbers YouTube. WCB bro. Nenda kwenye swala la management. Ushaelewa?
umeona The Voices anazurura sana siku hizi.
Yaani huna haja ya kujieleza sana kuhusu WCB bro. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Na mimi nasemaga hivi, Diamond alikuwa na sababu ya kuanzisha lebo. Ila wasanii wengi wakaanzisha lebo ili kushindana na Diamond. Ushaelewa? Diamond alionyesha mimi ni mkubwa, nasimamia lebo. So wasanii wengine wakasema na sisi ngoja tuonyeshe lebo, tujionyeshe na sisi wakubwa kama wewe. So walikuwa hawana vision, hawana target yote kwa ajili ya hizo lebo zao. Na ndio maana kila siku zinasuasua. Msanii akitaka kuondoka WCB anaondoka na ni msanii mkubwa kweli. Mfano Harmonize yupo, Rayvanny yupo, Mbosso huyo. Msanii mkubwa. Mpaka anatisha, amefika. Why nisiseme WCB ndio lebo bora? Tuje kwenye upande wa kuinua wasanii wao wakubwa. Ukija kwenye upande wa numbers, wasanii gani wanawashinda wasanii wa WCB? Kwa sasa hivi mimi naweza nikambeti labda Marioo.
No, anafanya poa.
Marioo ni kama gift from the God. Yaani ni kama gift fulani ambayo from nowhere. Lakini kimfumo ilivyokuwa, WCB ndio ilikuwa inakuza wasanii na inakuza wasanii mpaka sasa hivi. Unaona msanii anataka kutambulishwa. Huyu ambao wanasema wanatambulisha kuna msanii. Utakuja kuona kitambulisho. Atakuwa mkubwa. Mfano Divoice yuko top 10 sasa hivi. Msanii gani wa WCB hayupo top 10?
Nadhani sasa hivi ni wote.
Social nielewa vizuri. So maana yake ni kwamba ile ndio lebo ina uwezo wa kukuza wasanii na kuwatengenezea platform na kukuza brand zao.
Hapo hapo. Kulikuwa na kosa gani Diamond kutumia nyimbo ya Ibraah copy and paste kwenye picha yake Instagram jana?
Hamna kosa. Lakini watu wengi wamekuja kureact akina Harmonize kwa sababu ya contest. Yaani si nitumie neno gani unielewe. Yaani why now? Wakati unaona kuna mgogoro, why now? Kwa sababu ukiangalia kweli Harmonize, Diamond hajawahi kupromote wimbo wote wa Ibraah. Sio unaelewa? Why now? Ndio.
Labda kwa sababu labda Ibraah ka mention labda kwenye ile nyimbo Chizo Tandale.
Of course, ndio maana nimekwambia hana shida. Hana shida. Lakini watu wengi wamekuja kureact kwa sababu why iwe sasa hivi baada ya kuwa na ugomvi na Harmonize. Sio unaelewa? Ile Diamond ya kukosea.
Reaction ya Harmonize kwenye ile nyimbo ilikuwa ni sawa?
Mimi naona Harmonize kama alipanic. Kupaniki kwake Harmonize ni kama alikuwa anataka watu wote wa upande wake.
Oh.
Yaani Harmonize ni kama alikuwa hataki wapatikane watu wa kumtetea Ibraah au wapatikane watu wa kuwa upande wa Ibraah. Ni kama ukimwangalia the way alivyo react, kaumia Diamond kwa upande wa Ibraah. Kwa nini uumie Diamond kwa upande wa Ibraah? Unataka watu wote wa upande wako? Ibraah akose msaidizi au company? Mbwa akose semeji bro. Kwa Harmonize alireact baada ya kuona Diamond kapost kwa sababu target yake ni kwamba kila mtu awe upande wake.
Wa kwake. Kwamba dogo ana makosa.
Dogo ana makosa. Kuna watu wanaona dogo hana makosa. Tunamsupport.
Twende naye.
Sasa hiyo reaction sisi sasa wataalamu wa Harmonize hawa kapuyanga. Kwa nini react? Unaanza kuongea maneno yote hayo.
Diamond sio kafanya nini? Ndege sio imekuwaje?
Jua ndege.
Nini kuwai kwa sababu Swahili singer kwamba hawezi kuimba Kiingereza kwa sababu tu mtu kaposti ngoma Ibraah.
Swahili singer. Ni kweli hawezi.
Ah, no, na wewe unamfuatilia Diamond. Na unajua nyimbo za Diamond. Diamond alishaimba nyimbo Kiingereza kadhaa, tunajua kashaweka maneno ya Kiingereza. Diamond ndiye msanii ambaye anaongea pure Kiingereza.
Yani famous in Africa tunaona namna gani?
Yes, umeshaelewa? Diamond ana uwezo wa kuongea Kiingereza. Diamond hata kama tuseme hawezi kuongea Kiingereza, anashindwa kukodi mtu amwandikie wimbo wa Kiingereza. Kumlipa.
Inawezekana, inawezekana.
So vitu vingine yeye ameshaamua watu wake anaouzia content anataka kupromote Kiswahili. Mimi nataka, ndio maana vitu vingi anatumiaga Swahili, Swahili nini? Swahili global, Swahili tu.
Nini? Swahili sound, Swahili sound.
Kuna neno anatumiaga Swahili nini? Maana yake ni kwamba Diamond target yake ni kupromote Kiswahili. Ndio maana mpaka kwa Kiswahili. Sio kitu kibaya kabisa. So kitu kilichofanya Harmonize, sisi tunaona yeye ndo kapaniki, kaingia kwenye mfumo. Kulikuwa na haja gani ya kupani? Kwani kuna ubaya gani Diamond kaamua ni mposti Ibraah leo?
Harmonize atakuwa a cool pale.
Yaani hapo ni kukulu bro. Uko kwenye vita unataka yani uko kwenye vita unataka sasa watu wakuchekee?
I think pia na nadhani pia kama ulivyozungumza Harmonize ange cool watu kwanza wangemuona kama Diamond mwenyewe ndo angeona aibu.
Yaani Harmonize tu sio kukulu hapo. Harmonize toka mwanzo ili sakata la Ibraah asingetakiwa kuongea chochote. Unamwonaga mpaka leo sisi tunamuona Diamond Master. Swala la Harmonize na yeye hakuwahi kuongea popote Harmonize kanilipa milioni 500. Popote. Hakuwahi kuongea popote nimemdai Harmonize milioni 500. Yeye Harmonize kaongea, watu wake wa karibu wakaongea. Yeye hajawahi kuongea popote. So Harmonize angeweza kwa kufanya, alishasema toa bilioni 1. Piu, kausha zako. Sio, unaelewa? Mambo yote ambayo yanafanyika Ibraah na Konde Gang, sio mimi. Malizana na Konde Gang management. Sio unaelewa? Usilivalie njuga wewe, usiende front wewe. So hapo ndo tatizo ambapo Harmonize tunasema angetakuwa atulie, aachie management afanye kazi yake.
Harmonize sasa hivi anamtegemea Kajala ili kupush muziki wake.
Kwani
Kuna kauli alizungumza akasemaje? Umeniona na trend mimi na kipenzi changu, ukaona yue mpaka na kiki yangu. It means kwamba yeye mwenyewe pia alikuwa anaona kwamba yeye kucheza na Kajala ilikuwa kama ameitengeneza iwe trend. Ni kweli?
yeah, no, hiyo mimi nilizungumza hata kwenye tukio la Marioo. Harmonize na Kajala walifanya makusudi na ndio maana waliua hata hilo tukio. Hilo tukio likutrend kama ni birthday ya yule mtoto. Bali kilicho trend ni nini? Ni Harmonize na Kajala. Sio unaelewa? Tukio ambalo Marioo alilipia pesa yeye, kaandaa tukio yeye, kaita media yeye, lakini anaenda kutrend mtu mwingine. Hata ingekuwa ni wewe ungejisikia vizuri.
Too bad.
Maana yake ni kwamba Harmonize wao walikuwa na plani zao na Kajala katika tukio la mtoto mdogo kama yule, lakini nyie mna plani zenu. Na hiyo kauli anayomwambia Ibraah kwamba uliona sisi tuna trend na kipenzi changu, kwa sababu Ibraah ameposti muda ambao wao wana trend kwenye tukio la mtoto wa Marioo. So maana yake ni kwamba ilikuwa ni target yao kutrend, walikusudia.
Walikusudia.
Not good bro. Kwa sababu tukio swala kwako, mtu kalipa hela mwingine, kanunua, kalipia ukumbi mwingine, kila kitu kalipa hela mtu mwingine, wewe unaenda kutrend na mpenzi wako. Pale walikosea. Umeshaelewa vizuri? Hilo pale walikosea. Yaani hilo wala haina ubishi. Yeah, wangetafuta kutafuta siku yao ambao wao wanataka kutrendi siku ya kwao. Wao waandae tukio lao, warudiane, watrendi. Yeah.
Tumezungumza mambo mengi sana. Una lipi la kuambia watazamaji wako, watu pia ambao wanakufuatilia sana Mando?
Mimi nasema okay, mimi tuendelee kufuatiliana kwenye kipindi cha Recap na Mando leo kipo of course jioni kama kawaida.
Yeah, sure.
Lakini kitu ambacho naweza nikasema mimi ni kwamba Victor, sisi tuna wajibu mzee. Na mimi nawaambiaga sana wadogo zangu na watu wengine, tuna wajibu wa kuelimisha jamii, tuna wajibu ya kukosoa.
Yeah, sure.
Siogope. Hii ni kazi yenu.
Yeah, sure.
Msifanye kazi mnafanya kazi kiuchawa uchawa. Kweni really wa mashabiki na wananchi wenyewe watadecide. Tujaribu kuelimisha watu ambao wengi elimu hawana, wengi hawana exposure, wengi wanatamani kufahamu vitu vingi, wengine hawako da, wanatamani kufahamu vitu ambavyo da vya wasanii.
Yeah, sure.
Sisi tuwaeleze watu ukweli ambao upo. Tueleze uhalisia. Maisha ya wasanii yametawaliwa na uongo mwingi sana. Katika 100%, 70% ni uongo, 30% ndio uhalisia. Maisha ya wasanii. So sisi tujaribu kuongea ukweli ambao utawasaidia wasanii na utasaidia watu wengine ambao wanataka kuingia kwenye usanii.
Ingia kwenye muziki wenyewe.
Umeshaelewa? So sisi na ndio kazi yangu ambayo naifanya. Kuelimisha watu ambao wanataka kuingia kwenye usanii wajue maisha ya usanii yakoje. Na wale ambao wako kwenye sanaa pia wajaribu kujirekebisha katika vitu ambao wanafanya. Hilo ndio jambo la msingi mno.
Hongera sana bro. Hongera sana bro.
All the best my brother, big shout out sana.
Mimi namfuatia sana kipindi chako.
Nashukuru sana my brother. Wewe ndugu yangu bwana Victor, wewe.
Mimi shabiki yako bana.
Pamoja sana my brother.
Bana, niko napiga story na Elmando. Of course bana, nimejaribu kumwambia ukweli bana. Mimi miongoni mwa mtu ambaye anatazama sana Recap na Mando Bongo 5 pale.
Big shout out Shukrani sana my brother.
Kwa hiyo ukitaka na ukitazama hichi kipindi, fika bana YouTube pale ama ni Instagram kote bana, search tu Bongo 5 Recap na Mando utaiona. And of course iko ni moja tu yani ukishafanya hivyo.
Ukiandika tu Recap na Mando iko moja.
Asante sana kwa kutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Victor Madaha, anze kamera ilikopo Riziki bwana. Hii ni Bongo Plus TV, usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare kila kitu. Asante sana.
Ciao. Ciao.